Si kwa kusuka nywele na kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama ipasavyo wanawake wanaokiri utauwa.
Kwa matendo mema kama wanawake wanaokiri utauwa.
Utauwa.
Nisomee tena tuweseme. Leo tunasoma quotation tu, ama nani aelewe tunasoma nini? Unajua tunaweza shinda au tukisema soma YMB, soma CT, soma hii, unashindwa hiyo ni Biblia gani? Nani aelewe chenye tunasoma? Nani?
Kunao hawajui. MYP ni kitabu cha Ellen G. White kinaitwa Messages to Young People, ama jumbe za vijana. Tumesoma ukurasa wa 355 kifungu cha pili. Tunazungumzia kuhusu mavazi na tabia za Wakristo.
Kabisa. Haya, sawa, twende tuweseme 475.2. Alafu tena tutaangalia katika Biblia watu walikuwa wavae nguo aina gani? Wale ambao walikuwa ni makuhani ama wanaitwa aje? Nguo zao zilikuwa gani? Kama umefika unaweza soma.
Inasema hivi katika jumbe za kuchaguliwa Dada White, ukurasa wa 475 ubeti wa pili, inasema mada inayopendwa zaidi ya darasa hili ni kiburi cha mavazi, adabu, ladha na utaratibu.
Naisema.
Wanaona kuwa ni kiburi, na kwa mujibu wa mavazi ya nafsi hizi potofu yatakuwa mazungumzo yao, matendo yao na shughuli zao.
Matendo yao na shughuli zao.
Wao ni wazembe na mara nyingi ni duni katika mazungumzo yao nyumbani kwao, miongoni mwa ndugu zao na mbele ya ulimwengu.
Miongoni mwa ndugu zao na mbele ya endelea imeisha.
Mavazi na mpangilio wake juu ya mtu kwa ujumla hupatikana kuwa kielelezo cha mwanamume au mwanamke.
Kwa hivyo si mwanamke peke yake. Nikiele. Haya, endelea.
Wale ambao ni wazembe na wasio nadhifu katika mavazi mara chache huinuliwa katika mazungumzo yao na huwa na uboreshaji mdogo wa hisia.
Huwa na uboreshaji mdogo wa hisia.
Wakati mwingine huzingatia ujinga na ukali, unyenyekevu.
Kuzingatia?
Ujinga na ukali, unyenyekevu.
Endelea.
Mesha.
Sawa. Pale tunaona ya kuwa nini? Nguo na zimeitwa nini? Ornaments, arrangement. Hebu rudia mwambie, the dress and its arrangement upon the person is those who are careless and untidy in dress are. Hebu soma Kiswahili hapo. Anza quotation hapo.
Inasema pale wao ni wazembe na mara nyingi ni duni katika mazungumzo yao nyumbani kwao, miongoni mwa ndugu zao na mbele ya ulimwengu. Mavazi na mpangilio wake juu ya mtu
Mavazi na mpangilio wake juu ya mtu
kwa ujumla hupatikana kuwa kielelezo cha mwanamume au mwanamke.
kwa ujumla hupatikana kuwa kielelezo cha.
Mwanamume, mwanamke.
Kwa hivyo mavazi yako yataonyesha wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke. Aendelea.
Wale ambao ni wazembe na wasio nadhifu katika mavazi mara chache huinuliwa katika mazungumzo yao na huwa na uboreshaji mdogo wa hisia.
Huwa na uboreshaji mdogo wa hisia. Tuangalie kitabu kingine hapo. Somea 1T 1T 270.1. Kuna Endelea kuangalia ni mavazi magani ama ni tabia gani nafaa kuwa na Wakristo ama watu ambao wanajidai kuwa wanamcha Mungu. Na tumeona mavazi ile unavaa itaonyesha tabia zako ama wewe ni aina gani, mtu aina gani, kwa sababu tumeambiwa mavazi kila siku ama kila wakati ni mahubiri. Kwa hivyo unavyovaa nguo ambazo unazovaa zitakuonyesha wewe ni nani ama ni mtu wa aina gani. Kwa sababu unapovaa sagi, unajua wanaume wanavaa sagi, mwangalia huku nyuma ni kama kwa papas, tembea kwa barabara unatembeanga hivi. Kwa hivyo mavazi yako yataonyesha wewe ni nani, kwa sababu utasimama mbele ya mtu umevaa hivyo kumwambia mimi ni Mkristo, mimi ni mtumishi, nataka nikufundishe Biblia. Kwanza atakuangalia wewe akwambie wewe toka hapa, nini unataka kuniambia? Kwa hivyo mavazi yako kila siku yanahubiri. Asoma mtumishi.
Unabii wa Isaya
Hiyo unabii wa Isaya.
Unabii wa Isaya 3 uliwasilishwa mbele yangu kama unahusu siku hizi za mwisho, na kwa karibio limetolewa kwa binti za Zayuni ambao wamefikiria tu sura na maonyesho. Ukisoma mstari wa 25, watu wako wataanguka kwa upanga na mashujaa wako katika vita.
Endelea.
Nilionyeshwa kwamba andiko hili litatimizwa kabisa. Vijana wa kiume na wa kike wanaodai kuwa Wakristo ilhali hawana uzoefu wa Kikristo.
Wanaonyesha kuwa nini?
Inasema vijana wa kiume na wa kike wanaodai kuwa Wakristo
Wanaodai kuwa Wakristo
ilhali hawana uzoefu wa Kikristo
hawana uzoefu wa Kikristo.
na bila kubeba mizigo yoyote na kuhisi wajibu wa mtu binafsi, wanapaswa kuthibitishwa. Watashushwa chini katika mavumbi na watatamani uzoefu katika mambo ya Mungu ambayo wameshindwa kupata.
Kwa hivyo pale tunaona kuna uzoefu ambao utakuja kufanya wameanguka kabla hawajafanya nini? Hawajafikia. Somee kitabu ni kile cha Isaya hiyo 3:16. Mwisho umelala. Isaya 3.
Nasema hivi 25 nasema
Ulikuwa umelala. 3:16.
anza, inasema hivi: Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyoshwa,
Hapa tunaona kuna binti za Zayuni. Bwana asemaje?
nasema
Wana kiburi. Wanatembea kwa shingo zilizonyooshwa. Endelea.
na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha
Wakienenda kwa hatua za madaa.
na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pete za utosini.
Hapa ukisikia binti za Sayuni, usifikirie ni watu wengine wa kanisa. Binti za Sayuni wanaenenda kwa hatua za madaa, shingo zilizonyoshwa,
Macho ya kutamani.
macho ya kutamani na kuliza junga. Junga zinapangwa huku kwa mguu. Unavaa hapa, si ni fashion, unavaa huku. Unavaa zile racket unapandisha juu ndio uone huko kwa mguu. Si sawa? Naendelea.
Endelea kusema hivi, na Bwana ataifunua aibu yao.
Kuna siku Bwana atafunua aibu yao.
Nasema siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao
Kumbe Bwana atawaondolea uzuri wa junga zao na kaya zao
na kaya zao Na pete za masikio
Na pete za masikio na vikuku zao.
na vikuku na taji zao na dusurumali na mafurungu na vitambi na vibota vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu ya siku na
Endelea. Na mavazi ya sikukuu, kama gani?
debo.
Kuna sikukuu zinavalia mavazi. Ya kwanza kama gani msomaji? Krismasi, Kuna watu huvaa mavazi sana mekundu na meusi. Inaitwa Valentine's Day. Wananunua mavazi ya sikukuu, si mavazi ambayo yanaweza onyesha kumtukuza Mungu, ni mavazi ya sikukuu. Kwa hivyo si ati mavazi itakuwa katika ile quality inafaa. Aendelea.
Endelea kusema hivi. Endelea kusema na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo
Na vioo vidogo.
na kitani nzuri
Ngoja. Vioo vidogo. Vioo zinachapa nyumbani, lakini kuna zingine wanaweka wapi? Kwa mfuko, vioo vidogo. Wanatembea tu anatoka. Anaweka nini? Makeup, anarudisha. Anarudisha makeup, amejimake makeup. Yaani amejitengeneza, si vile aliumbwa, amejitengeneza. Yote anaenda akijiangalia, akijibondoa bondoa. Mungu atawaondolea hizo. Endelea.
na videmba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo.
Kumbe kuna yale matalasimu tuliona pale juu na marashi, si ndio? Lakini Mungu atawaondolea na itakuwa badala yake nini? Soma.
Nasema hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo,
Badala ya manukato yanayonukia vizuri kutakuwa na uvundo.
na badala ya mishipi kamba,
Endelea.
na badala ya nywele zilizosukwa vizuri kupaa, na badala ya kisubau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri.
Mavazi ya kigunia.
Watu wako waume wataanguka kwa upanga, na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa.
Asante, fika hapo. Kwa wakati mwingine tutakuja kujifundisha kuhusu mapigo saba ya mwisho. Tutakuja kuunganisha na hiyo Isaya 3:16 ndio tuweze kuelewa zaidi. Na nisomee tena kitabu kile cha CG 475.3. Mwambie. Angalia. 427.3. 427.3 CG. Alafu mpitisha hapa nisomee Deuteronomy 22 ile 5.
Sema hivi.
CG 427.3.
Yeah.
God is
Hiyo tafsiri hiyo.
inasema hivi: Mungu alipanga kwamba kuwe na tofauti ya wazi kati ya mavazi ya wanaume na wanawake
Mungu ndo alipanga kuwe na wazi ya mavazi ya wanaume na wanadada.
na amezingatia jambo hilo kuwa la umuhimu wa kutosha kutoa maelekezo ya wazi kuhusiana na hilo, kwa maana vazi lile lile linalovaliwa na jinsia zote lingeleta mkanganyiko na ongezeko kubwa la uharibifu.
Vazi lile linalovaliwa na jinsia zote linaleta nini?
Mchanganyiko
Na uhalifu.
Na uharifu. Navaa nini? Siku hizi inaitwa aje? Kule kuvaa nguo zinafanana zinaitwa aje? Ni unisex ama inaitwa aje? Sasa msomi akusaidie kizungu. Nataka nianguke mtihani. Sawa. Kuna nguo zinavaliwa wanaume na wanawake. Wakisimama hapa utaanza kusimama huko unauliza yule ni mwanaume, yule ni mwanamke ama iko aje? Yaani inaleta confusion, uelewi ni mwanaume wala ni mwanamke, sababu wamevaa nguo zinafanana. Kama ni trouser wamevaa trouser wote, kama ni inaitwa t-shirt au inaitwa aje, na vazi zimefanana. Kwa hivyo utakuwa na ugumu wa kutofautisha mwanaume na mwanamke. Nisomee hiyo Deuteronomy nimalizie.
Inasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Tunaona hapa Mungu alitofautisha mavazi ya nani? Ya wanaume na wanawake, lakini si shida. Kwa kuwa kama vazi la mwanamke, acha nikatie hapo tumalizie, tutasoma wakati mwingine. Kama ni rinda, rinda ni ya mwanamke. Kwa hivyo ukipatana na mwanaume amevaa rinda, ataleta confusion ama ushindwe ako vipi. Lakini ile imesumbua sana wanawake, wanawake ndio wamesumbua sana katika mavazi. Kwa sababu gani? Siku hizi hawana marinda ama dress. Unapata ni trouser kwake, trouser, racket, pipe, skin tight. Yaani kwake hana nguo ya kuvaa ya mwanamke. Akitoka nje kama mwanaume tu ametoka. Kwa hivyo kama ni kwa nyumba akolewa, unaweza shindwa ndume ni gani. Kwa hivyo yataleta mkanganyiko. Kwa hivyo ni wajibu wetu pia kuhusu mavazi, na ilikuwa ni fundisho ambalo linahusu sana wenye ambao wamejiunga na imani hii, kwa wao ni wageni katika imani hii, inapaswa wavae aje na wakae aje. Kwa hivyo kwa kufundisha, si kwa kuingilia mtu ama kulikuwa kunafundisha kuhusu wewe, ni tabia ambazo unapaswa kukaa katika kanisa na katika maisha yako, kwa sababu chenye unavaa na vile unaishi ni mahubiri. Si kama umeshika mic na kusimama ndio uhubiri, lakini vile unaishi, unavaa, unakula, hata kutembea, vitu zenye unafanya ni mahubiri. Kwa hivyo kama umevaa shakarabara, umevaa vitu zingine, viatu zile za juu, sasa ukiambia mtu wewe ni Mkristo na unataka kukuhubiria, atakukataa. Utasema utanihubiria nini? Uko aje wewe kwanza? Jihubirie wewe kwanza. Kwa hivyo tuombe Mungu atutie nguvu na atujalie katika mambo ambalo yanaleta utukufu wake. Kwa hivyo tumefikia pale wakati huu. Kwa hivyo tuamini na tuombe. Mtakatifu na Mungu uishiye juu mbinguni, asante kwa wakati huu mwema ambao umetufikisha tukiwa salama. Kuomba uwepo wako ukazidi kuwa nasi tunapoendelea na vipindi zilizo mbele yetu, na tukazifanye kulingana na utukufu wa jina lako. Yote ambayo tunaweza kuwa tumeenda kinyume nao, tunaomba msamaha, tunamkataa mwovu shetani apate kushindwa na hila zake. Ni katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Tunaingia katika kipindi cha Bible study. Haya, alikuwa anaongoza Bible study.
Asante. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Happy Sabbath. Asante sana.
Nimefurahi kuwaona. Bwana asifiwe. Juma lilikuwaje? Lilikuwa poa? Salimianeni, muangalie vizuri. Baada ya salamu hizo, ningependa tuweze kuomba. Tuombe. Mungu na Baba yetu, jina lako litukuzwe. Asante asubuhi njema. Katushirikishe katika kumega mkate wa neno lako, tukazidi kuyajua mapenzi ya Mungu. Ni kupitia Kristo Bwana wetu tumeomba na tukuamini. Amina. Asante. Tunaendelea. Ati tunafanya nini? Tunaendelea. Na mmechelewa sana leo, maana saa 2:30 tulikuwa hapa kwa kipindi cha morning devotion. Tulikuwa mnaogopa maandamano, silishe. Na nimeona ni vyema nichukulie pale mahali watumishi wameweza kuachia. Kwa nini niseme hivyo? Katika Great Controversy yenye tunaendelea nayo, shetani atatumia ujanja kuweza kuharibu akili za watu ambao bila shaka wameweza kujua kweli, na atawanasa katika swala linalohusiana na mavazi. Lakini mimi ningependa niweze kuenda upande ule wa pili, nizungumzie jambo lingine ambalo pia, kwa nini kila siku mavazi, mavazi, mavazi? Ni nini shetani ambacho analenga katika Biblia kwa wale ambao wanamtii? Ukisoma Great Controversy page 606 paragraph 1 ukiteremka, Dada White anasema kuna watu ambao Mungu atawachagua watakaokemea dhambi ndani na hata nje ya kanisa. Kwa hivyo kama wana matengenezo, lazima tuweze kukemea vile Paulo anavyomtumia Timotheo waraka akisema, kemea, onya, lihubiri neno na kwa mafundisho yote, tukizingatia ya kwamba Mathayo 28 mstari wake ni wa 20. Soma hapo mtumishi, alafu mtumishi Jairus tutanisaidia huyo mtumishi kwa quotation uweze kumsaidia ili watu waweze kuelewa. 28:20 Yesu alisema hivi,
Pumzi ya Mungu inasema hivi: na kuwafundisha kuyashika yote
na iseme ati na kuwafundisha
yote
kuyashika yote. Twende.
niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote.
Twende. Kwa hivyo watu lazima wafundishwe ndani ya kanisa yote ambayo Mungu aliweza kuiamuru kupitia kwa Yesu. Maana Yesu anapokuja duniani anakuja kusimamisha ufalme wake wa nuru, maana giza lilikuwa duniani. Na hivyo anapodhihirishwa na Mungu kukuja kuokoa wale ambao walikuwa wamepotea, anakuja kuwarudisha katika misingi yake ya sheria zake. Na hapo ndipo tunapotaka kuangalia. Kwa nini mavazi kila wakati ndilo swala ambalo nimeweza kuattack? Shetani ameattack sana swala hilo. Inaonekana hivi, inaonekana kuna kitu ambacho shetani anakilenga katika sheria za Mungu. Ninaitwa Mtumishi Joseph Mwambegu, karibuni. Nisaidie na kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wake ni wa 6 aya ya 18. Inasemaje?
Timotheo wa kwanza.
Timotheo. Shetani kuna amri ambayo anailenga katika Biblia na ni amri ya 7. Inasema usizini.
Usizini.
Usizini. Hiyo ndio shetani anailenga hiyo amri, na amefaulu kabisa. Dhambi ambayo ilimfanya Mungu aweze kuleta maji ikaangamiza dunia nzima kwa gharika, ilikuwa watu wanaoa na kuoana vile wanataka. Usizini, uzinifu umeendelea hata kwa baadhi ya watu wa Mungu, na ndio maana kuna ghadhabu ya Mungu dhidi ya waasherati na wazinifu ambao bila shaka wamekataa miongozo ya Mungu katika Biblia. Wanafanya chochote watakachofanya, tutaimba nao, tutahubiri nao, tutatembea nao, lakini matendo yao ni maovu. Shetani.
Ni mkora. Soma hiyo kwanza, alafu unipe kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 14. Soma
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 6 mstari wake ni wa 18.
inasema hivi, watende mema.
Inasemaje? Mtumishi. Ni Timotheo? Anaenda ni sio Timotheo, ni Wakorintho wa kwanza 6:10, samahani sana, 6:18. Inasemaje? Wakorintho wa kwanza 6:18. Paulo anasemaje?
Inasema hivi, naye Mungu alimfufua Bwana.
Inasema Wakorintho wa kwanza
Na 6:14
18 mtumishi.
inasema hivi, ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa.
Inasemaje? Ati ikimbieni zinaa. Katika King James Version hapa anasema hivi 6:18 anasema flee fornication. Ati flee nini? Ikimbieni zinaa ama uasherati. Kimbieni uasherati. Sababu Paulo anaandika kwa Timotheo ama kwa Wakorintho barua hii kusema watu wakimbie mambo ya uasherati, alijua. Paulo alijua ya kwamba hii mili si yetu. Hebu nipe Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake wa 16 na 17 inasemaje? Wakorintho wa kwanza 3:16 na 17.
Inasema hivi,
Mada: ghadhabu ya Mungu kwa waasherati na wazinzi. Hiyo ndo mada. Inasemaje?
hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kwamba mmekuwa hekalu la Mungu, na ya
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani
kuwa Roho wa Mungu kumbe anakaa ndani.
yenu.
Twende.
Kama mtu akihalifu hekalu la Mungu.
Unaona, huu mwili si wangu, huu mwili ni Mungu aliniumba hivyo ili Roho wa Mungu akae ndani yangu akitukuza Baba. Na ninapoonyesha matendo maovu inamaanisha naibisha Roho ambaye anakaa ndani yangu. Hamjui ya kuwa miili yenu. Huyo ni Paulo anaandika kwa Korinto. Maana tabia za uzinifu na uasherati zilikuwa zimezagaa, zimetanda sawia na dunia ya leo. Watu wamekosa kuwa waaminifu katika masuala ya ndoa. Vijana wanafanya uasherati vile wanataka, na wazee nao wanaacha wake zao na wanaacha waume zao, wakiendelea kufanya mapenzi ya matendo la ndoa linalofanyika nje ya ndoa kiholela. Na Mungu anaangalia vizuri dunia akisema, hii dunia niifanyie nini? Lakini si bado Mungu ana watu ambao wata maintain Biblia katika amri ya saba wataihifadhi na hawatafanya uchafu wa uasherati wala uzinifu. Soma Biblia inasemaje?
Inasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Inasema na ya kuwa, twende,
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
kama mtu yeyote ataharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo, atamharibu mtu huyo, mtu huyo
ati Mungu atafanyaje? Atamharibu. Mungu ataharibu mtu huyo. Hiyo ni command Mungu ametamka. Mwili ni hekalu ya Mungu. Na ndio maana ukisoma Genesis 3 kuanzia 1, mwanadamu wa kwanza akawa amepatiwa maagizo, akaambiwa hivi katika sura ya pili 17, matunda yote unaweza kula, lakini tunda la mti wa mema na ujuzi usikule, maana utakapokula hakika utakufa.
utakufa.
Na kama ambavyo tunajifunza kuhusu misingi yetu, vilevile hatuwezi kusahau kuhusu utauwa ambao unatokana na sisi kuwa watiifu kwa neno la Mungu. Mfano, nisaidie na kitabu kimoja kinaitwa Wakorintho huyo huyo wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6 fika 6 anzia 13 inasemaje?
Na pumzi ya Mungu inasema hivi, vyakula ni kwa tumbo
Vyakula ni kwa ajili ya tumbo
na tumbo si kwa vyakula,
na tumbo si kwa vyakula.
lakini Mungu
Ata
atavitowesha hivi vyote viwili,
sasa soma pointi inayofuata.
tumbo na vyakula, tumbo na vyakula, lakini mwili si kwa zinaa.
Ina ati lakini mwili si kwa fornication, imetafsiriwa hivyo.
Zinaa.
Mwili huu si kwa ajili ya mambo ya zinaa ama mambo ya uasherati.
Kumbuka Paulo alikuwa akiandikia vijana barua hizi na kuzisambaza zienee kote, akianzia na Timotheo kule Korinto, kule Filipi. Anaonya kanisa kwa sababu walijua huu mwili si wetu, ni wa Mungu. Sasa soma aya ya 15 ukiteremka mpaka 20, inasemaje?
Inasema hivi, aya ya 15 inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Inasema, je, hatujui ya kwamba miili yetu ni viungo vya Kristo?
Basi vitwaeni viungo vya Kristo
Basi nitwaeje viungo vya Kristo?
na kuvifanya viungo vya kahaba.
Najua kahaba, najua kahaba. Najua kahaba. Kahaba ni nani? Mkono. Kahaba ni nani? Ndio. So, kuna tafsiri kizungu. Nasema kahaba ni nani? Patieni mic. Nataka tuzungumze kidogo maana ni Bible study. Haya, ongea kile unasema sasa.
Kwa uelewa wangu, kahaba ni mwanamke anayejiuza.
Anayejiuza mwili wake.
Ndio,
Si ndio? Na inahusisha sana mwanamke, si ndio?
ndio,
Anayejiuza. Na si kujiuza kule kwa ninunueni, hapana. Ujuzi upi? Si anajiuza mwili wake. Naitwa prostitute ama kahaba, si ndio?
ndio.
Nitwaeje viungo vya Kristo na kuvifanya mwili wa kahaba? Anauliza. Endelea kusoma Biblia.
Inasema hivi, basi vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba.
Inasema, basi nitwae viungo vya Kristo. Twende.
Hasha! Au hamjui ya kuwa
Au hamjui ya kuwa
yeye aliyeunga na kahaba ni mwili mmoja naye?
wamekuwa mwili mmoja naye. Na katika Biblia kuna tabia za ukahaba ambazo zimetajwa, ambazo zinafananishwa na kanisa la Ufunuo 17 kuanzia 1 mpaka 6. Kuna tabia za ukahaba, si ndio?
Naam.
Kuna tabia za ukahaba ambazo zimetajwa na tabia za ukahaba na zinaendelea endelea ambazo zinachochea kuvunjwa kwa amri ya saba. Mfano, hebu nisaidie na Methali 5:20. Methali 5:20, alafu utarudi kwa andiko hilo. Utarudi kwa andiko hilo la Wakorintho wa kwanza. Siwezi kuchukua viungo vya Kristo na kuvifanyia biashara ya ukahaba. Maana kuna tabia za ukahaba za kuchochea chochea, si ndio?
Naam.
Ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Songs of Songs, Solomon, ukisoma chapter 2 verse 7 inasema hivi. Inasemaje? Si ni chorus. Alafu nyinyi watumishi nitawatenganisha hapo. Kama ninaendelea huwa sitaki kuona mazungumzo ama mtoke pale nje. 2:7 Wimbo Ulio Bora unasema msiyachochee mapenzi wala
Kabla ya wakati wake. Kabla ya wakati wake.
msiyachochee mapenzi hata itakapoona vyema yenyewe. So kuna vitu ambavyo watu mara nyingine huwa tunachochea chochea, si ndio? Chochea chochea mapenzi, si ndio? Sasa sikia Methali 5:20. Kuna vichocheo ambavyo vinasababisha, na Mungu alikataza, vinasababisha amri ya saba ya usizini inavunjwa. Maana Kutoka 20 mstari wake wa 14 inasema usizini. Na mojawapo ambayo shetani amefaulu na ametumia ni kuhusu mavazi. Amefaulu kabisa. Watu wanavaa vile wanataka. Sasa imechochea, na sana sana wanadada ndo wamenaswa kwa wingi. Na ndio unaona topic iliyopita ilikuwa inazungumzia sana sana kuhusu dress ama marinda ama mavazi ya wanawake. Wanaume si sana vile, japo wao pia wamenaswa kwa sehemu moja au nyingine. Kuna mavazi ya ajabu ajabu, lakini shetani atatarget wanawake zaidi kwa sababu anajua hao ndo vivutio. Wanaume wakiangalia basi taanza kuchocheana chocheana, si ndio? Mfano, tabia ya kwanza ya ukahaba 5:20 Methali, Biblia inasemaje?
Inasema hivi, mwanangu, mbona unashangilia malaya?
Inasema ati mwanangu,
Mwanangu, mbona unashangilia malaya
mbona unashangilia malaya
na kukumbatia kifua cha mgeni?
na kukikumbatia mgeni?
Kifua cha mgeni.
Ni nani? Mgeni ni nani? Kumbatia kifua cha mgeni. Hilo andiko linamaanisha nini?
Bwana Yesu asifiwe. Na kukikumbatia kifua
Cha mgeni
cha mgeni, huyo mgeni unayekumbatia ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mgeni, mtu hujui kabisa, na unamkumbatia tu, namkumbatia tu. Mungu amepiga marufuku. Haufai kukumbatia kifua cha mtu ambaye humjui, haufai. Utakumbatiaje msichana mwenye humjui wewe? Mwanaume, wewe fulani, haki, si ndio? Ona vile shetani amefaulu. Ingia kwa hizi campus, colleges, shule, primary, hata makanisani watu. Tulipokuwa nominal kwa sehemu ya vijana, vijana, si ndio? Naona watu kabisa wanakumbatiana, hata hawaogopi. Paulo akasemaje katika Wakorintho wa kwanza 7:1? Soma hiyo, ama ni wa kwanza, soma 7:1.
inasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale mliyoandikiwa,
Inasemaje? Kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa,
ni heri mwanaume asimguze
ati mwanamume asimguse.
mwanamke.
Hiyo ni command Paulo anatoa. Usiweze kugusa mwanamke ambaye humjui. Leo wanagusiana kabisa. Haki, si ndio? Haki,
Na ule ambaye mtaka kuona naye mnaweza hagiana.
Yule ambaye unataka kuoa naye hamjafanya agano, utahakiaje?
Kwa hivyo ni mgeni bado.
Bado ni mgeni mpaka agano litakapokuja unganishwa. Na ndio unaona hata ukisoma Adventist Home, soma hiyo kitabu. Ukisoma Adventist Home kuna chapters ambazo ni nzuri tu zinasaidia kama vijana ambao hatujaoa na wasichana. Ni makosa hata kuita mchumba wako mahali kuna giza. Masaa uzingatie, unamuita masaa gani? Utawezaje kuitana usiku? Unajua my dear, kuja si tuonane saa 2 usiku. Kwa nini ikuwe ni usiku? Na pia unazingatia mahali ambapo unamuita, usimuite mahali hadhara wewe na yeye tu. Kuna majaribu mengi shetani ambayo atayafanya. Na ndoa nyingi unaona leo zimefungwa si kamilifu, si aminifu. Kwa sababu gani? Shetani atatumia mbinu hizo za kuweza kuwataka vijana. Umewahi kusikia watu wanasema sasa nitoaje mtu mwenye sijajaribu? Umewahi kusikia ati mtu mwenye sija, kwani amekuwa kiatu ujaribu? Ilikuwa na rafiki yangu mwingine ambaye tulikuwa nominal bado, nikamwambia mambo ya habari hizi za kujamiana kabla hujaolewa ama hujaoa. Akaniambia lakini hilo kabila sitalitaja. Sitalitaja, maana wengi mko hapa. Alikuwa ni kabila hilo. Nasema kulingana na kabila letu, mtumishi, hiyo nasema ni ngumu kwa sababu hawa sijui wanawake wetu ama wanaume wetu lazima tu shindwe, lazima nini? Ati lazima ujaribu. Ikawa na mwanadada siku moja, mwana matengenezo kanisa la Nakuru. Huyo msichana akawa anatoa testimony pia, anasema hivi kwa vijana nominal, yani walikuwa wanafundisha, kuna vitabu siku hizi vinagawanywa na vinaandikwa tu na walimu, ati unaweza ukaonana na mchumba wako hata kabla na sikuonana huku kwa macho, nieleweni watumishi, hata kabla hujamuoa. Anasema alishtuka na kuanzia hapo akaanza kutafuta ukweli mwingine akopata, akajitenga na kweli hii. Kwa nini tuseme hivi ya kwamba uasherati na uzinifu ni chukizo kwa Mungu? Kwa sababu miili yetu ni hekalu la Mungu. Hatufai kuichezea kwa mambo ya uasherati na uzinifu. Na dhambi hii, hebu soma, teremka Wakorintho wa kwanza, teremka Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mahali uliachia, usikie. Kuna dhambi moja na kuna dhambi mbili dhidi ya yule ambaye Anafanya chukizo kwa kushirikisha mwili wake na mambo ya zinaa. Dhambi ni mbili, si moja, double sin zinamfuata. Soma usikie.
Inasema hivi, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Inasema twende.
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja,
Wale wawili watakuwa, teremka,
mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
twende.
Ikimbieni zinaa,
Sikia 18. Ikimbieni, kimbieni huyo ni Paulo.
zinaa,
Huyo ni Paulo akiandika kwa Wakorintho, kimbieni uasherati kabisa. Vijana, uasherati maana ni tendo ambalo linafanywa kabla ya mtu hajaoa ama hajaolewa. Unaona? Na uzinifu ni tendo la ndoa linalofanywa nje ya wale wanandoa. Msitumie advantage zenu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mpo, wake zenu wako hapa au wako nyumbani? Si wengine wako nyumbani, si ndio? Msitumie advantages hizo mkaweza kuvunja amri ya saba. Ati naita jirani, kuja nikufundishe Trinity. Trinity na ni mwanamke, si mwanamke, si mpenzi wako, na ni usiku mmepatana na yeye roho. Mwanadada amekwambia umfundishe Trinity kwa roho moja. Mke wako ako wapi? Nyumbani, ushago. Unajua mambo ya Trinity yenyewe, kuja tu mama nani nacheza na shetani. Wewe unafikiri hiyo Trinity utaimaliza yote? Taanza vituko, kwa sababu shetani ni mjanja sana. Shetani ni mjanja. Paulo anasema hivi, ikimbieni zinaa. Shetani, tukivaa silaha ambazo ametupatia tutaweza. Sikia, nitakufundisha kisa kingine cha Yusufu. Yusufu, mnamjua Yusufu? Haya, sikieni. Soma hiyo. Ikimbieni zinaa, teremka.
ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu
Kila dhambi aitendayo mwanadamu nje, soma vizuri, ni nje.
ni nje ya mwili wake, ni nje ya mwili wake.
Mfano, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Wake.
Mfano, nani anaweza kutoa mfano? Nani anaweza kutupatia mfano wa dhambi ambazo zinafanywa nje ya mwili? Mfano
Kuiba. Kuiba.
Kuiba. Kuiba, wizi unatendwa nje ya mwili, si ndio? Unatendwa nje ya mwili, si ndio? Kuna watu wanaiba na kompyuta, si ndio? Kuna watu wanaiba na simu, si ndio? Kuna watu wanaiba wakitumia watu kuiba kitu kingine, si ndio? Somo sikie.
Inaendelea kusema hivi, ila yeye afanyaye zinaa
Inasemaje? Ila yeye afanyaye mambo ya zinaa
hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe
hutenda dhambi juu ya mwili wake, unamkosea Mungu.
mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi ngapi hizo? Mbili. Kwanza unamkosea Mungu, ya pili unakosea mwili wako. Wewe unafikiri ukitoboa kuingia mbinguni umequalify kabisa kuteketezwa. Kwa nini? Sikia, ukisoma Waibrania 13 mstari wake ni wangapi? Wangapi yule mtumishi wa nne sijui ndio wanaheshimiwa. Waibrania 13 asoma hiyo inasemaje?
4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Ndoa si jambo la kuchezea. Sikieni ndio wana matengenezo. Tunaweza kutengeneza misingi iliyoharibika. Tunaweza kuambia watu kuna Mungu mmoja tunayemwabudu, Baba na mwanawe. Tunaweza kuhubiri sana ujumbe ama jumbe zetu za malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini kuna sehemu moja Dada White anasema hata wale wanaohubiri jumbe hizo wengine watapotea. Wewe unafikiria ni kwa nini? Kuna vijitabia ambazo hata kama ninahubiri hapa kwa pulpit, Sijazitubia hizo dhambi ndogo ndogo. Na zingine ni hizi. Naweza nikahubiri lakini bado kumbe nina msichana ninatembea naye nje. Ninaweza ukanihubiria lakini bado una mpango wa kando, umeacha mke wako, umeacha mume wako, na bado utaimba pamoja nasi, utaitwa mwana matengenezo. Hiyo haitaweza kukusaidia, haitaweza, kwa sababu kesi zetu zinaendelea kuchunguzwa moja baada ya nyingine. Tabia za huyu ndugu, huyu dada ni zipi? Na CCTV zote, kamera zote za mbinguni zinakufuata kwa lolote unalolitenda, kamera zote zimeelekezwa kwako. Hiyo ndio na viko tu dada White ameandika, tutakuonyesha chochote ambacho unakizungumza, unakitenda, uwe uko peke yako ama uwe uko na watu, Mungu anakimulika kwa CCTV zake mbinguni. Unaona? Soma Biblia inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 6:19.
Inasema twende.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu?
Haya, rudi Waebrania. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye atachezea mwili wake kwa mambo ya zinaa ama uasherati ama uzinifu, asipoacha dhambi hiyo, mbingu hawezi kuingia, hata kunusia hawezi. Dada White anasema lazima watu wafundishwe, waonywe na kukemewa maovu ndani na hata nje ya kanisa. Hapa hakuna cha kuficha ficha, hapana. Mipango ya kando, watu wa Mungu waweze kusikia ya kwamba iko kwa watu wa mataifa, isikuwe ni mmoja wetu hapa ambaye tunashiriki na yeye ana mpango wa kando. Bwana Yesu asifiwe. Takuambia vile Dada White alivyoliona swala hilo katika Testimonies on Sexual Behaviors, hicho kitabu takuonyesha. Kuna watu wanaona dhambi hii ya kuzini ama kufanya uasherati ni ya kawaida, nitafanya, nitaomba msamaha. Wewe Dada White anasema ilisababisha sanduku la agano hekaluni liweze kutolewa. Hicho kitabu tutasoma baadaye. Nitakupatia andiko gani? Waebrania 13 mstari wa 4. Anza soma, inasemaje?
Ndoa iheshimiwe na watu wote,
Jua sijui. Bwana Yesu asifiwe. Pakawa naitwa hadithi. Na shetani ni mkora, shetani ni mkora sana na vichocheo. Kuna soma nisiingie kwengine. Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi, washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Alafu kwa nini? Ati twende adabu. Na ndio maana hiyo ndio ilikuwa topic. Adabu dhidi ya waasherati na wazinzi. Hawawezi kuokolewa. Mungu alituumba vile tuko. Bwana Yesu asifiwe wanaume. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Mungu alituumba vile viko. Unajua huu mwili ni moto, si uoe. Kama ni moto si uoe. Bwana Yesu asifiwe yote wenzangu. Paulo akasema hivi, soma Wakorintho moja, Wakorintho wa kwanza ngapi ile ulisoma eh? Mwanamke mwanaume usiguse mwanawake. Sasa soma aya ya 7 hapo hapo.
Inasema katika Wakorintho wa kwanza 7 mstari wake wa 7, ila nipendalo
Inasemaje? 7. Twende. Nipendalo, Paulo anasema ni kwamba
ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo,
kama Paulo alivyo.
walakini kila mtu na karama yake.
Kila mmoja hapa, hata nikiwaangalia hivi asubuhi hapa na karama yake.
Inasema kila mtu na karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi.
Twende. Twende. Huyu hivi na huyu hivi. Susome.
Lakini nawaambia
Sasa sikieni, nawaambia
wale wasiooa bado
wale ambao hawajaoa bado na wajane
na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo.
wakae kama vile Paulo alivyokaa, si dhambi. Kiamua kutooa ama kutoolewa ni dhambi? Hiyo si dhambi. Si umeamua ukaa hivyo, umtumikie Mungu hivyo ulivyo. Haya, sikia, inateremka inasemaje?
Lakini ikiwa hawezi kujizuia,
Lakini ikiwa huwezi kujizuia, oa, kwa maana
na waoe, maana ni afadhali hali
ni afadhali twende
kuoa kuliko kukwaka tamaa.
Tamaa zinawaka. Najua kuna watu wanasema sitaoa ama sitaolewa, lakini akiona mwanamume mbele yake ama mwanamke mbele yake, macho yote itatoka pima, itatoka yote. Anaweza kugonga, ita tamaa. Oa, Paulo amesema uoe kama huwezi
Kujizuia.
kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Biblia ikasema waasherati na wazinifu Mungu atawahukumia adhabu. Mungu atawahukumia adhabu. Tabia zetu, matendo yetu yananakiliwa juu mbinguni kwa masuala hayo. Hata Sodoma na Gomora, nini Mungu alikifanya aiteketeze hiyo miji? Watu walikuwa wanafanya kiholela hobela. Sijui hicho ni Kiswahili. Kuna Waswahili hapa? Kiholela hobela. Nimepata? Iko sawa? Sema wewe ndo unatoka sijui Mombasa. Hapana, najua. Tusifanye mambo kiholela hobela. Katika swala la kuvunja amri ya saba tukasema ni kawaida, kama umezoewa uko sawa, hilo ni kawaida. Sikia, hata ufundishe Trinity miaka mingapi, hata ufundishe Ufunuo, mcheni Mungu na kumtukuza, as long as haujakuwa mwaminifu kwa amri ya saba, na nitakuambia ni kwa nini. Hiyo itakuwa ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hiyo asifiwe haitoki vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Meshika Wakorintho wa kwanza 6:9 inasemaje?
Wakorintho
Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema au hamjui ya kuwa wadhalimu, twende,
inasema hawamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Usidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu.
waasherati inawagusia sana vijana. Waasherati, hujaoa na unatembea na makondo kwa bagi zako, ya nini? Hiyo kondo ni ya nini? Watu wa Mungu wana matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Ndume kabisa, wana matengenezo kwa bagi hakosi kondo. Una mpango gani? Haujaolewa na umeweka sindano ya kufunga uzazi, ya kufunga uzazi, si ndio?
Zuia mimba.
Ya kuzuia mimba, ya kazi gani? Na mpango gani nayo? Na mpango gani? Si uolewe, si uoe. Kwa nini utembee na makondo? Joani kinga. Kinga gani? Kinga gani? Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Kuweni waaminifu kwa wake zenu. Huo ndio mpango wa kuweni waaminifu kwa wake zenu, kwa wake zenu na waume zenu. Mungu atawamiminia mibaraka kwa sababu amri hiyo ni muhimu sana katika Biblia. Hebu nisaidie na Wagalatia 5 mstari wake wa 10, wangapi huo? 19. Wagalatia 5:19 inasemaje? Hatuwezi kufundisha watu mambo mengine ya umuhimu ili hali swala hili ambalo limeonekana kukithiri hata kwa baadhi ya wana matengenezo. Lazima tuwaonye kwa sababu ni hatari sana watu wa Mungu, tabia zetu zikaweze kudhihirishwa na watu wa mataifa kwamba, na ndio unaona vijijini ambamo tumekaa majirani zetu wanatujua. Paulo akasema katika Wakorintho wa kwanza sijui 3 kuanzia 1 ukiteremka, sisi ni barua tosha inayosomwa na watu wengine. Wakorintho wa pili, Na barua isiposomeka vizuri, hiyo barua itakuwa na ladha yoyote.
Watu watakujua tu hivyo hivyo. Ah, huyu Mwambengu ndio ni mwana matengenezo. Mwasi, mbona hatujajua sisi pale kazini hata hawana habari, hawakujui. Kwa ploti yako hata hawana habari. Huyu mnasema ni Mkristo huyu. Yaani kwa wiki unabadilisha wanawake na sijui tatu. Anaingia, anatoka. Thursday anaingia, anatoka. Jua mke wangu hayuko sasa. Swala hili ni zito, liko na uzito sana. Kwa sababu watu wamemkosea Mungu katika miili yao, si kuhusu chakula peke yake, si kuhusu mavazi peke yake, bali wamekosa uaminifu kwa Mungu kwa kuvunja amri ya saba ya usizini. Mungu alikataa. Soma Biblia, nimekupatia andiko. Soma.
Wagalatia 5:24
Aya Wagalatia 5:19 inasemaje?
inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Inasema ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu. Twende, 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 twende. Na mambo ambayo yanafanana fanana na hayo, lakini uasherati umetangulizwa, umeanza. Kwa sababu gani? Paulo amesema kwa sababu miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu. Nisaidie kunitayarishia tunapoingia kisa cha Yusufu. Uone. Testimonies on Sexual Abuse, TSB. TSB, tumishi nisaidie hiyo, haipatikani kwa Ellen White Estate, labda uitafute chini chini huko. TSB 248 paragraph 1, alafu utamsaidia huyo mtumishi. Testimonies on Sexual Abuse and Adultery, imeandikwa hivyo. Testimonies on Sexual Abuse, TSB 248 paragraph 1, 2, 3, 4. Kiteremka polepole, lakini kwanza nisaidie na Genesis chapter 39 verse 6. Uteremke, inasemaje? Tunakutana na kijana shujaa wa imani, na ndio maana tunaambiwa katika Warumi 15:4 ya kwamba mambo hayo yaliandikwa ili yawe ni maonyo kwetu. Hakuna chochote ambacho kimeandikwa kwa Biblia tuweze kukisoma na tukiache hivyo. Kimeandikwa ili kutufundisha sisi ambao tutaishi kipindi cha mwisho pia, tusije tukafanya ama tuje tufanye kama vile ambavyo walifanya. Kama nani? Tunamuiga Yusufu. Tunamuiga nani? Yusufu. Alifanyaje? 39:6 kitabu cha Genesis kinasemaje?
Inasema hivi: akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Inasema twende. Maana huyo alikuwa ni mwaminifu Yusufu kwa Potifa. Potifa alimpenda huyo kijana kwa uaminifu wake. Sasa yote akamkabidhi Yusufu. Twende.
Na Yusufu
Yusufu hakujua kuna jaribu ambalo leo jaribu hilo watu wa Mungu watajaribiwa nalo na wengi wataanguka mtihani. Soma, inasemaje?
alikuwa mtu mzuri
Alikuwa mtu mzuri wa kutamanika sana Yusufu. Twende.
na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo hayo,
mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
ati mke wa Potifa, mke wa bwanake, yani bosi yake, mke wake Potifa alikuwa na mwanamke, akamtamani Yusufu. Twende.
akamwambia, lala nami, lala nami, lala nami.
Akamwambiaje? Ati sikia, nikuulize mwana matengenezo mwenzangu uliye hapa, jiulize hilo swali. Ingekuwa ni wewe umeachiwa mke wa Potifa peke yenu, wewe na yeye kwa nyumba, alafu anakuja, nasikia mke wa Potifa alikuwa ni mrembo ajabu, na Yusufu pia hivyo hivyo. Sasa anakuja leo huyo, haijalishi amevaa vazi gani, amevaa miniskirt, amevaa tu towel, amevaa nini, ndio huyu anakuja anakwambia, usione alikuja akasema lala nami Yusufu. Hapana, kuna vichocheo hapo, si ndio? Labda alikuwa anakuja namwangalia, anampiga kidogo, anakimbia, si ndio? Alafu mwisho ndio huyu anakuja sasa, pointi yake ya mwisho anasema sulale nami yake bibi ya mtu.
Akamwambia lala nami.
Lakini akakataa.
Lakini nani alikataa?
Yusufu.
Twende.
Inasema akamwambia mke wa bwana wake,
Inasemaje? Akamwambia mke wa bwana wake, tazama,
tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani,
umeona katika hili boma bwanangu aliniweka niwe mrithi wa juu ya kila kitu. Twende.
na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Na vyote. Sikia, tunarudi Genesis, maana Adam aliambiwa hivi, yote hapa nimekupatia iwe ni chakula, lakini unaona mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiku, maana utakapokula utakufa hakika.
Usikule. Hakika
Sikia, Yusufu anasema hivi, nimekabidhiwa kila kitu na bwana ambaye ni mume wako, amenipatia kila kitu. Twende.
hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizulia kitu chochote ila wewe, wewe, wewe.
Hakuna, twende, twende, wala, twende, ila miti yote matunda yake ninaweza kula, lakini kuna moja ni siku.
Nisikule.
Yusufu akachukua hiyo principle akaiapply kila kitu. Yusufu, kama ni magari ya farasi ninayamiliki, kama ni hili jumba ninamiliki, kama ni kila kitu Yusufu Potifa amenipatia niyarithi na kuyalinda vizuri, maana ni bosi yangu. Lakini sikia, wewe peke yake.
Inasema kwa kuwa wewe u mkewe,
Twende. Kwa kuwa wewe
mkewe,
umkewe. Twende.
nifanyeje ubaya huu
Sasa sikieni ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema chochote ufanyacho, iwe ni kula au kunywa au ufanyapo neno lolote, je, nitampatia utukufu Mungu?
lolote?
Nitampatia utukufu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alijua si kwamba alikuwa ni mke wa Potifa tu. Yusufu anasema hivi, nitafanyaje uovu huo nimkosee Mungu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio Yusufu ambao tunawahitaji katika dunia ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Watakaomtetea Mungu katika ukweli na nuru halisi kwa mambo ambayo yanahusu zinaa na uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Soma hicho kisa, huwa kinanipendeza sana. Soma.
Inaendelea kusema hivi, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu?
Niufanyeje ubaya huo na nimkosee nani?
Mungu.
Twende.
Ikawa akizidi kusema na Yusufu,
Sasa sikieni, sikieni. Haikuishia hapo. Unaona iliishia hapo. Shetani ni mjanja, ana vishawishi, anakushawishi kila uchao, kila dakika. Na wewe si mke wangu, wewe ni mke wa bosi yangu eh? Tena ameambiwa kabisa, siwezi kufanya uovu huo na nimkosee nani? Nimkosee Mungu. Lakini sikia statement inayofanya hata akafanyaje?
akawa akizidi kusema na Yusufu
Akawa akizidi kuongea na Yusufu akimshawishi, si ndio?
siku baada ya siku, siku baada ya siku,
Ati hakumwacha hapo, alikuwa akizidi kuongea na Yusufu siku baada ya siku,
lakini hakumsikia alale naye,
Hakumsikiliza, hakumsikiliza. Nataka niulize wana matengenezo ambao tuko hapa leo, yule mwanamume ambaye anakufuatafuata, yule mwanaume ambaye anakufuatafuata, haijalishi umeolewa ama umeoa ama haujaolewa bado, haijalishi umeoa ama haujaoa bado, si wako wanaokufuatafuata, si ndio? Unamjibuje? Yusufu akasema hivi, Biblia inasema
hakumsikia alale naye.
hakumsikiliza maneno yake. Hapa kuwekwe hapa TV kama ile, alafu malaika wa Mungu asimame pale aseme rekodi zenu zote niko nazo, nataka nizionyeshe. Ni wangapi watabaki hapa? Msione ya kwamba Mungu hawezi kuangalia hata chenye unaandika kwa simu yako. Sijidanganye.
Biblia katika Wagalatia 6:7 inasema msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna, ndicho atakachokivuna. Zinachunguzwa. Na kuna quotation ukipenda anaweza kutolea katika Great Controversy. Kile unakifanya malaika wanachunguza, wanachunguza anafanya nini huyu. Ingia kwa TikTok, ingia kwa Facebook, ingia kwa WhatsApp. Vitu ambavyo vinaandikwa pale na wale wanaojidai kuwa ni watu wa Mungu vinashangaza hata mimi. Sema huyu ndio mwana matengenezo ambaye akisimama mbele anaimba, akisimama mbele anahubiri, akikaa kule amekaa mtulivu, tadhani ni malaika. Lakini hebu angalieni vitu anafanya kwa mitandao. Na hiyo pekee yake imefanya hata wengine wamejificha ficha hata kwa mitandao, si ndio? Na sisemi ni nyote. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wanaficha majina zao kwa mitandao. Anaitwa Rigolote. Rigolote. Sasa hilo ni jina gani? Ukijaribu kufuatilia profiles zake kwa Facebook, mambo ambayo anayaweka pale ni ya kutisha. Kuja kwa jina yake original Joseph Mwambeke. Ah, wewe ndio unaitwa Rigolote. Vitu gani sasa unaposti kwa Facebook? Wewe ni mtumishi. Sikieni, records zote zinaangaliwa kwa uaminifu. Zinaangaliwa. Kwa nini usijiite na jina yako? Ona ufiche jina yako. Oh, mimi ninaitwa Rigolote. Asiseme ni wote. Nimetangulia, usichukulie mbaya. Nimesema sio. Kuna majina za Facebook labda watu wanatuitia, lakini unaposti nini? Unaposti nini? Mimi nipate msichana kwa profile yake amfuatilia, sio vitu anazoweka pale kwa profiles zake, anaposti nini? Vituko. Huyu ndio msichana ambaye ananifuatafuata ni moa wanaturalira. Ukiangalia hata mambo ya pono anaweka hapo. Sikia, Biblia inasema hivi, akakataa, hakutaka kusikia maneno ya mwanamke yule. Soma Biblia.
Inasema hivi, wala aongee naye.
Inasema nafikiri hiyo quotation umeitafuta. Asante. Haya, endelea.
Inasema hivi, ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake.
Inasemaje? Ikawa siku moja akaingia nyumbani afanye kazi yake kwa uaminifu. Ameyasahau hayo, ameyasahau. Sijui nini bado, hata kama unasema Mungu wako anakuona, sijui mimi bado nakupenda. Yusufu, Yusufu, kwenda, hakusikia. Akawa anaingia sasa afanye majukumu yake. Sikieni, Mungu anataka watu waaminifu katika kila jambo, kama vile Yusufu, kama vile Danieli, Asharia na Azaria. Katika kipindi cha mwisho, wale wanaoingizwa katika lisali moja ni waaminifu ambao watakuwa waaminifu katika kila jambo, wakiwemo ama ikiwemo kutunza miili yao kwa mambo ya zinaa na uasherati. Soma Biblia inasema.
Inasema hivi, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani,
Inasema sasa ile tabia ya kwamba unajua hatuonekani haikukuwa, hakukuwa na Mungu wa kuwaona, si ndio?
hakukuwa na mtu. Naam.
Hakukuwa na mtu, ni yeye na yeye tu. Sikia, ndume ambazo leo ziko katika hii dunia mana matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na sister zangu wengine hawajaoleka. Bwana Yesu asifiwe. Labda huyu sister yangu unaweza kukuachia wewe kijana mwenye haujaoa, nimwambie endeni Thika, kuna kitu muende kuchukua, naweza kukuamini. Yaani kuna watu hata majirani wanashangaa kusema yule kijana ndo aoe msichana yangu. Vituko. Na ndio unaona ukitaka kujua tabia ya mtu enda wapi? Enda kwao ukahadithiwe. Ahadithiwe. Watumishi walisema hata kama ni kuenda kwao kituhusisha, tutaenda kuchunguza huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe. Ajiuliziwe hapo.
Sikuwe labda alioa huko hata hapo na mtoto nakuja nadanganya youth. Youth gani? Kumbe aliacha mtoto huko na hata kwambia. Na anaitwa nani? Mwana matengenezo, bado tuko na yeye. And this is why Dada White anasema still kanisa la Mungu kuna ngano na kuna magugu. Si sote ni wakamilifu. Bado kuna wengine watakatalia kabisa na dhambi ambazo zitawapeleka jehanamu, japo tulikuwa nao, tukiimba nao, tukihubiri nao. Utashangaa, utaonyeshwa CCTV ya Mungu haiwezi kuficha. Utaambiwa unaona yale alikuwa anafanya akiwa peke yake. Yusufu sasa siku moja tunaambiwa hivi, akawa akitekeleza majukumu yake akiwa na yeye mwanamke, hakuna mtu hapo, hao wawili. Twende.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake,
Akamshika hata kiliumana, ibidi hata sasa njoo, amshika mavazi yake.
akisema, lala nami.
Akisemaje? Lazima Yusufu wewe unijue, lale na mimi. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Ungefanyaje? Kama skati ikipita tu mbele yako inakusumbua, rinda ikipita mbele yako inakusumbua. Sembuse mwanamke ndiye huyu, na alikuwa mzuri, alikuwa mrembo, watu wa uzuri, mrembo, si ndio? Amekukamata ndio huyu. Naitwa nani wewe? Sijui majina yenu nyote. Akisulale na mimi. Na amekushika. Ungekuwa kama Samson. Alishawishiwa siku baada ya siku Samson, mwanamume aliyekuwa na nguvu za ajabu akaangushwa kwa dakika moja. Unaona eh? Kwa nini kisa cha Yusufu kiweze kuandikwa kwetu ili kiwe ni ishara na mfano wa watu ambao wataishi kipindi cha mwisho, wamtetee Mungu dhidi ya miili yao. Tunaweza tukawa tunakula vizuri sana vile ambavyo inahitajika na Biblia na roho ya unabii. Hatukule nyama, tunakula maboga tu, lakini still bado sisi ni waasherati na wazinifu. Mbingu hatuwezi kunusia. Bwana Yesu asifiwe. Katika Testimonies, Bible Commentary Volume 7 page 990 paragraph 3 inasema wanaofika katika jiji la Mungu ni waliopimwa na wakaonekana ni wakamilifu katika kila jambo, yaani washikaji amri na watekelezaji wa amri za Mungu, ikiwemo amri ya saba, usizini. Usizini. Yesu akasema hata kuangalia tu macho mbaya hivi mwanamke kutamani. Najua kuna macho mengine si jicho halina pazia, si hivyo? Si hivyo eh? Lakini kuna macho mengine yanazidi pazia. Kwani mimi sinaona, si wakitembea naona, lakini kuna kule kuangalia sana, amepita na jicho litaenda na yeye mpaka apande gari. Unaangalia nini? Waliumbwa hivyo. Wanadada, Bwana Yesu asifiwe. Mliumbwa kwa namna ya ajabu. We glorify God for that. Mliumbwa hivyo. Sasa haifai. Biblia inasema kila jambo na kiasi. Umeona anapita kabisa, lakini bado jicho litaenda na yeye mpaka nimpandishe kwa gari. Shindwe kabisa. Mtumishi, nataka usome hiyo quotation kwa sababu ya masaa. Na naomba usome hiyo quotation, muhimu sana. Soma hiyo quotation. Testimony of Sexual Abuse and Adultery. Dada White anasemaje? 248 paragraph 1 2 3, ukipata nguvu soma. Inasemaje?
Inasema hivi, niliona kwamba amri ya saba
Inasema, niliona Dada White alionyeshwa ya kwamba amri ya saba kutoka 20:14 usizini
imevunjwa na baadhi ya watu
imevunjwa na baadhi ya watu.
ambao sasa wanashikilia katika ushirika na kanisa na
Si tuko nao? Si tuko nao? Bado ni washiriki wa hilo kanisa kabisa la wana matengenezo, lakini still wanaivunja amri ya saba. Twende.
hili limewafanya Mungu awachukie.
Hili linasababisha Mungu akuwe na chuki na watu kama hawa. Twende.
Dhambi hii ni mbaya sana katika siku hizi za mwisho.
Na dhambi hii itakuwa mbaya Sana katika nyakati zetu za mwisho 2025 kuendelea, twende.
Lakini kanisa washiriki wameleta uso wa Mungu na laana juu yao kwa kuichukulia dhambi hiyo kirahisi sana.
Lakini kanisa, unaona, tunachukulia, tumekuwa na mitindo ya kuchukulia dhambi ya uvunjaji wa amri ya saba kwa. Alafu ukisoma Desire of Ages page 311 paragraph 3 inasema tutapata visingizio, si ndio? Inasema tusipate sababu ya kufanya kosa, tusiwe na sababu.
Kosa.
Najua Mungu anajua hakuna mkamilifu. Sijali. Sijali nini? Na umedhamiria kufanya. Ulikuwa umedhamiria kuwa na huyo mwanamke, ilikuwa kwa mawazo kitambo. Sikia, dhambi yoyote yenye inafanywa haijaanza hapo, ilianza zamani. Ulidhamiria ukafikiria yule mwanamke, lakini kuna kitu kuna siku nitamkatia aki, nitamkatia. Ukisoma Yakobo 1:13, 14 ukiteremka inasema ya kwamba mtu asijaribiwe akasema amejaribiwa na Mungu, kwa sababu mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Huu mwili unatamani siku zote, na ndio maana Paulo anasema ya kwamba anajaribu kupigana vita na mwili. Tamaa za mwili kazi yake ni kuchochea, kuchochea, zinawaka, zisisababishe kukusababishia umkosee Mungu katika kuuvunjaji wa amri yake ya saba. Soma quotation inasema,
Niliona ilikuwa ni dhambi kubwa sana na hakujawa na jitihada za uangalifu sana ambazo zingefanywa ili kutosheleza ghadhabu ya Mungu na kuondoa kipaji chake kwa kuichukua mwendo mkali na mkamilifu pamoja na mkosaji.
twende, twende, twende,
Imekuwa na ushawishi mbaya na wa kupotosha kwa vijana.
twende, eti
Imekuwa na ushawishi mbaya na kwa kupotosha kwa vijana.
twende. Kwa tumetaja kwa kupotosha kwa vijana, dhambi hiyo imekuwa na ushawishi. Soma inasemaje?
Wanaona jinsi dhambi ya kuvunja amri ya saba
Tunaona jinsi uvunjaji wa amri ya saba
inavyochukuliwa kuwa
inavyochukuliwa kuwa ndio hapo tuko leo 2025.
nyepesi.
Tunachukulia tu ni jambo rahisi kuvunja amri ya saba. Uzinifu na uasherati vimo hata kwa baadhi ya watu wa Mungu leo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mkali ama niko sawa?
Kwa sawa.
Oh, haya. Dakika 3-4 nitakuwa namaliza. Soma quotation.
Inasema hivi, wanaona jinsi dhambi ya kuvunja amri ya saba inavyochukuliwa kuwa nyepesi, na yule atendaye dhambi hii
Inasema, twende. Na yule anayetenda dhambi hiyo ya uvunjaji wa amri hiyo ya saba, usizini,
anadhani kwamba
atadhania, atadhamiria, afikirie ya kwamba
anachopaswa kufanya ni kukiri kwamba alikosea na anajuta,
si hivyo ndivyo tunafanya siku nyingine. Nimeivunja sasa nifanyeje? Hakuna mkamilifu, itatubu tu, itatubu tu. Soma.
na hapo anapaswa kupata mapendeleo yote ya nyumba ya Mungu na kushikiliwa katika kukumbatio au ushirika wa kanisa.
Twende. Twende.
Wamefikiri haikuwa dhambi kubwa sana.
Wanafikiria tu hilo ambalo amelifanya juzi. Amelifanya last Sabbath, amelifanya last year. Hiyo ni kitu ya kawaida. Tusidanganyike. Utakachopanda ndicho utakachokivuna. Hiyo ni dhambi mbaya sana, dhambi ya kuharibu hekalu la Mungu. Unaweza ukawa huibi, unaweza ukawa hudanganyi jirani, unaweza ukawa unamwabudu Mungu wa kweli Baba na wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini still bado uko na tabia ya uasherati na uzinifu. Soma quotation.
Inasema wamefikiri haikuwa dhambi kubwa sana, lakini wamedharau kwa urahisi uvunjaji wa amri ya saba.
Inasemaje? Twende.
Hii imetosha kuliondoa sanduku la Mungu kutoka kambini.
Ilisababisha sanduku la agano la Mungu liondolewe katika kambini, iliondolewa dhambi hiyo ya uasherati na uzinifu. Mungu hayuko hapo.
Mungu hayuko. Naona vile hiyo dhambi ilikuwa mbaya, na leo si mbaya, si ni mbaya, si ni mbaya. Soma quotation.
Ikiwa hapakuwa na dhambi nyingine za kusababisha sanduku kuondolewa na kuwadhoofisha Israeli.
Masikia? Kama kuna jambo baya ambalo Mungu anachukia ni dhambi ya uasherati na uzinifu dhidi ya watu wa Mungu anachukia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukawe waaminifu, si kuhubiri tu. Kuhubiri unajua ni kazi hiyo, ni kazi. Anahubiri vizuri, ona vile anamwaga mafungu ya unabii hapo, still bado akawa ni mwasherati ama mzinzi. Sasa itamsaidia na nini? Anaweza akawa anaimba vizuri sana, akiimba malaika anasema we, lakini sasa bado kuna tabia ambazo si nzuri, hazimpendezi Mungu.
24.
24 soma inasemaje?
Inasema hivi, wale wanaovunja amri ya saba
Wale wanaovunja amri ya saba
wanapaswa kusimamishwa kutoka kwa kanisa
wanapaswa kabisa kusimamishwa katika kanisa
na wasiwe na ushirika wake wala upendeleo na nyumba ya Mungu.
na wasiwe na ushiriki wa kupendelewa wa watu wa Mungu. Twende.
Malaika akasema, hii si dhambi ya ujinga,
Akasemaje? Hii si jambo rahisi rahisi mzaa vile tunafikiria ndugu zangu.
ni dhambi ya kujua na itapata mapito ya kutisha Mwenyezi Mungu,
Ni dhambi ya kutisha na itapata sawasawa na watakaoangamia pia iko na malipo yake.
awe mwenye kuifanya ni mzee au kijana.
Awe mwenye kuifanya ni yule mzee ama yule kijana, iko na adhabu. And I'm very serious on this matter. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatustahili kabisa. Naweza ongea mpaka mchana hapo. Wacha tukue watiifu. Tutaendelea na mambo mengine siku nyingine. Mchungaji mpenzi hukuita uje katika zizi lake panapo salama, akina wana wake waume vijana, Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo uliyepotea uje kwangu, ili kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga. Wito wangu ni huu, hatutasoma, tumemaliza. Soma Spalding and Magan Collection SPM page 5 paragraph 4. Hapo ndo kuna mwito wangu kwa mambo yanayohusiana na haya. SPM 5.4 utajisomea mwenyewe, na si Bwana aweze kutubariki. Tuombe alafu tuingie kipindi cha nyimbo. Tunaomba watumishi. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukiomba msamaha na makosa ambayo labda tulikuwa tukikutendea zamani kuhusiana na miili yetu kuiharibu katika mambo ya uasherati na uzinifu ambayo still bado unaona ni machukizo kwako katika kipindi hiki cha mwisho. Baba, tuhurumie, utusamehe, ukasafishe mioyo yetu ili ikuwe safi machoni pako. Miili yetu Baba imejawa na tamaa mbaya, tunaomba mkono wako ukaweze kutushikilia, tukijua ya kwamba macho yako huzunguka zunguka duniani ukichunguza waovu na wema. Bwana, malazi ambayo tumelala nyumbani zetu, Njiani na hata kazini, macho yako yanatuchunguza kwa lolote ambalo tunalifanya. Tupe ushujaa, tupe umahiri wa kuweza kutovunja amri yako takatifu ya saba inayohusiana na hekalu. Aweze kutuimarisha mienendo yetu kama vijana, mienendo yetu kama wazee na hata wamama. Unapojifunua mara ya pili kupitia kwa mwanao, tusiweze kuogopa tuseme ya kwamba tumepotea, bali tuseme hakika wewe ndiye tuliyekuwa tukikungoja kwa muda, utusaidie. Saidia Bwana vijana wenzangu, saidia wazee, saidia wamama. Swala hili si la mzaha hata kidogo, tunahitaji nguvu na uwezo kutoka kwako. Tunapoingia kipindi cha nyimbo, utuongoze hadi mwisho pia vile vile, na jina lako litukuzwe. Katika Kristo Bwana wetu mkombozi tunaomba na kuamini. Amina. Pata uchaguzi wa wimbo namba ngapi? Nambari 29. Asante, turanira hapa. Nambari 29.